Afisa Maendeleo ya Jamii kwa vikundi vingapi ambavyo viko tayari vimesharejesha na bado vile ambavyo itakiwa sasa hivi wamesharejesha ambavyo hawajarejesha ni vingapi?
Vikundi 35.
Vikundi 35.
Ndio.
Sawa sawa na shilingi ngapi?
Sawa na shilingi 462 kwa miaka mitatu.
462 hii shilingi au milioni?
Milioni 400 kwa miaka mitatu.
Hawajarejesha, si ndio? Hawajarejesha kwa muda wa miaka mitatu. Sasa una mpango gani madam?
Kukaa nao, kuendelea kuwafuatilia, lakini kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Sasa sikiliza, OCD yeye yupo, wewe peleka majina ya vikundi vyote ambao hawajarejesha mikopo, si ndivyo? Chukua orodha ile yote, mchukue TAKUKURU pamoja na afisa TAKUKURU, si yupo hapa? Hamjamwalika leo? Afisa TAKUKURU pamoja na OCD. OCD yupo, si yupo mzee unamwakilisha OCD? Sasa una waiteni mkae nao mahojiano nao kwamba lini unarejesha, lini unatupa hela zetu. Milioni 400 ni nyingi mno, ziko nje, na hii ni hatari kubwa. Kama 460 na ngapi?
62.
462 lazima zirejeshwe. Kwa hiyo maana yake wewe hapo sasa ndo kujichanganya sasa, uchangamki, kwa sababu kama milioni 400 zinakaa nje, sasa unategemea hizo 400 nyinyi mmetoa. Mkurugenzi yeye kazi yake ni kutoa mikopo, si ndio? Wewe ndio kusimamia irudi. Sasa wewe hujatimiza wajibu wako. Sasa sisi tukufanya nini? Chagua adhabu.
Kusanya mikopo.
Ukusanye, unajikusanya, unakusanya mpaka lini? Jikomiti mwenyewe. Baada ya hapo we mwenyewe na hawa wengine wote muingie mahabusu. Uko tayari kuingia mahabusu?
Mwezi mmoja.
Tukupe mpaka mwezi wa 9, tarehe 10 mwezi wa 9, mikopo yote iliyokopeshwa kwa vijana walemavu na akina mama hiyo imesharudi. Mwezi mmoja hutaweza, mimi najua mtakamatana hapa, mtawekana ndani, mtafanya nini, watu wameshakula hizo hela. Nimekupeleka mpaka mwezi wa 9 tarehe 10 nipate ripoti. Mkurugenzi najua atakuletea ripoti afu utamwandikia rasi pale, tupate orodha kwamba ni wangapi bado hawajarejesha hiyo mikopo. Lakini wakati huo huo ungana na jeshi la polisi na TAKUKURU, kila anayedaiwa aitwe kwenye kituo cha polisi waweze kuhojiwa lini wanalipa hiyo mikopo. Hizi hela sio za bure, sio za bure. Hizi hela tunazitoa, tunakusanya huku, tunawatoa asilimia 10. Sasa si bora hizo hela tungezipeleka tukajenge zahanati? Milioni 400 si zahanati moja inapatikana. Tena ni kituo cha afya milioni 400. Tena kituo kizuri, kina matenti, kina kila kitu, mateno wote na kadhalika, si ndivyo? Lakini sasa hizo 400 zote ziko nje. Kwa kweli kwenye hilo hamjanifurahisha kwa wewe hapa.
Nilikuwa naomba kila mtu awajibike. Nafikiri kama mkuu alivyozungumza, hatutaendelea tena kuleana. Kama mkuu wa idara hutajituma ipasavyo, umedelegate kazi huzipitii, unaacha kitabu kinakuwa submitted, wewe hujakipitia tena. Ukisimamishwa hapa unatoa majibu yaliyonyooka. Na kila siku tunazungumza, lakini imekuwa business as usual. Nilikuwa ninaomba sana kila mtu awajibike. Nafikiri tukishaanza kufinya mtu mmoja akavuliwa madaraka, wengine wote akili itakaa vizuri. Sasa hatupendi tufike huko. Kwa hiyo naomba tu uwajibikaji kwa kila mmoja wetu, kila mtu ajitume, na inawezekana kuwa na hoja chache sana, zibakie zile za kisera tu, lakini hoja zingine hizi tunaambizana, tunashtuana, lakini kujituma na kuzijibu kwa wakati inakuwa ni changamoto.
Mwaka jana tulitoa milioni 865,114 kwa vikundi 52. Na mwaka juzi tulitoa milioni 465 na point hivi. Na huwa tunatoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Changamoto kubwa ilitokea mwaka jana. Changamoto ya mwaka jana ni kwamba kutokana na wananchi uelewa wao mdogo, walifikiri kwamba mikopo hii ni ya bure, pengine labda kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto. Pamoja na urejeshaji, katika mfano mkopo wa mwaka jana wa milioni 865,114 zimerejeshwa nusu, sio nusu, zaidi ya nusu, kama robo tatu hivi.
Na wale ambao bado hawajarejesha wanarejesha kidogo kidogo kwa kusuasua. Hatua nyingi tumeweza kuzichukua, tumewapeleka kwa sababu mikopo hii inaanzia ngazi ya kata kwenye ODC. Kwa hiyo tumewapeleka kwenye ODC, wanaahidi kidogo, unarejesha. Unakuta mtu anadaiwa labda milioni 1, anasema anarejesha 20,000 20. Kwa sasa tukasema kwamba badala kumbe ODC haitusaidii vizuri, tukawapeleka mabaraza ya kata, lakini hapo bado ikawa changamoto. Tukafanya hatua ya kuwachukua na kuwaweka kwenye mabaraza ya kata, afu wanaleta. Lakini kwa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia sasa tunawapeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria. Tutashirikiana na vyombo vya polisi, tuwapeleke polisi na baadaye wajieleze, lakini lengo ni kupata pesa, sio lengo kuwakandamiza. Katika mikopo hii kundi ambalo nasumbua sana sana ni vijana, watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu toka tumeanza kutoa hawajamaliza mikopo, hawamalizi, na ukiwafuata wanakwambia nitizame hali yangu nilivyo, kwa sababu ya hali yangu, kwa sababu ya hivi. Na changamoto kubwa watu wenye ulemavu unakuta kwamba hawana miradi ya vikundi, wanatakiwa wawe na miradi ya kwa moja moja kulingana na ulemavu wake na uwezo wake. Kwa hiyo inakuwa changamoto, huyu anarejesha, huyu harejeshi, huyu yani ni changamoto kwa kweli miradi ya watu wenye ulemavu. Lakini kwa agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nadhani kama si kumaliza basi, kama si kupunguza tutamaliza.